Fresh vipi ndugu yangu?
Poa kama kawaida.
Kama kawa.
Leta habari.
Fresh umetoka wapi?
Harakati. Nipo kidogo hapo kwa bi mkubwa.
Ah, hivi.
Eh.
Sasa mwanangu mimi nilikuwa naongea peke yangu. Huyu jamaa nitamkuta kweli nyumbani?
Ulikuwa unakuja maskani?
Eh.
Ndio hivyo mimi nilikuwa natoka kwanza.
Ah, sasa ndugu yangu, mimi kilichotaka kilete nyumbani bwana. Jambo hili
Jambo gani tena hilo mdogo wangu?
kama unavyojua marehemu baba amefariki ameacha ile shimo. Sasa jana tumetoka kwa kaka.
Ndio.
Kutoka kwa kaka kuhusu hilo shimo. Tumetoka kwa kaka tumemwelezea bwana, inabidi tufanye juu chini tuangalie kwenye shimo kuna nini. Umeona? Ndugu yangu, kilichotukuta kwa kaka.
Kumetokea nini tena kwa kaka yenu?
Kaka katufukuza kama mbwa rafiki yangu.
Kaka yenu huyu huyu Zera.
Huyu huyu Zera unamjua wewe Zera huyu katufukuza kama mbwa ndugu yangu. Yaani
Mbona mtihani hapa ndugu yangu?
wewe acha tu ndugu yangu. Ndio maana nilikuwa nakuja kwako. Labda kuna ushauri utanigaia kidogo.
Ndugu wangu, kwa hapa tumekutana njiani na mimi nilikuwa naelekea kwa bi mkubwa hapa sasa. Kurudi nyuma tena itakuwa kipengele. Sawa? Ndio. Ila tu labda mimi nikupe ushauri mmoja. Hapo mshaongea na shangazi yenu?
Kuhusu shangazi. Kikweli hatujaongea naye.
Hamjaongea naye.
Naye kabisa. Hata kwenda hatujaenda.
Sasa hapo jaribuni kwanza kwenda kwa shangazi yenu, mkapate mawazo yake na yeye anasemaje. Sawa?
Ndugu yangu, yaani sikutegemea kabisa ni kama utanipa ushauri. Na hata siku moja sijawahi kufikiria kwenda kwa shangazi. Yaani hapa ndo anifungua masikio kwamba niende kwa shangazi.
Kwa hiyo hapo itabidi mfanye hivyo. Kama kutakuwa na chochote ambacho kitakuwa kiendi sawa, basi unaweza ukaja nyumbani tukakaa tukajua tutafanya nini tena.
Ndugu yangu, mimi nashukuru sana kwa ushauri wako, nashukuru sana.
Au si? Usiwaze hapo mdogo wangu, pamoja.
Mimi ndio maana nimekuja kwako, najua kabisa wewe ndugu yangu wa damu. Ananipa ushauri unaeleweka.
Ndio hivyo ndugu yangu, yani ukiona matatizo usisite kuja kwangu.
Basi haina shida.
Au si?
Mimi acha niendelee niingie kijiweni hapo. Kwa vile naenda kwa bi mkubwa sio mbaya, mimi ngoja niingie kijiweni.
Haina shida, mimi mwenyewe kwanza acha kwanza nifike hapo.
Ah, poa poa ndugu yangu.
Tutachekiana baadaye.
Basi poa ndugu yangu. Kidogo. Vipi?
Fresh.
Unataka kupika nini sasa?
Si miogo baba, si unajua.
Kwa miogo mwanangu, mimi nishaichoka miogo yenyewe.
Alafu sasa leo na mabamia.
Acha bwana.
Eh, unakula au?
Unajua achekeshe. Na bamia, miogo na bamia. Acha ngonjera bwana, sikia sasa. Unajua? Mimi kulikotoka nitoka kwa rafiki yangu. Yule nilokuambia anaenda kwa rafiki yangu.
Ndio.
Sasa amesemaje? Hivi mshawahi kujaribu kwenda kwa shangazi yenu? Akaniuliza hivi. Umeona? Sasa mimi nilichomwambia kiukweli hatujawahi kwenda. Sasa akasema, "Hem, jaribuni kwenda kwa shangazi yenu kwa sababu yule kama baba yenu." Umeona? Na anaweza akajua chochote. Umeona? Mimi nikaona vizuri au mwenyewe unalionaje wewe?
Ah, hilo linaweza sawa.
Au sio?
Eh, sawa. Hapo mimi nakusikiliza wewe.
Ndio tupange sasa tunaenda lini, leo au kesho tunaenda?
Ah.
Au sasa hivi tunaacha kupika mihogo.
Lakini nilikuwa na njaa ujue. Sawa. Nipe vyombo hivyo nirudishe ndani.
Twende bwana, tukirudi tunapika. Sema sabuni zinalia kuisha.
Ungechelewa chelewa kidogo naye bwana.
Ah, sasa nichelewe mimi nilijua kama unapika mihogo bwana. Wewe ngoja twende kwanza. Najua baadaye tukirudi tunakula au sio?
Sawa.
Poa basi. Njoo tuondoke. Mambo yanakuwa mazuri sasa. Tunaenda kwa shangazi kule. Ufumbuzi tutaupata.
Hapa kuja na jasho jasho ikikauka. Kwa hapo ndo safari kwa shangazi.
Twende kwa shangazi.
Bali 20.
Afu na nyie tazameni dede yenu. Haya.
Samahani.
Safi.
Samahani shangazi. Ngoja. Mwanangu umeshiba. Ah ah, daka nini?
Ukubwa wangu ngina ya vumilia napiga konde moyo wangu.
Kaka, karibuni mama. Kaka yule. Karibuni.
Hapo hapo.
Jamani wanangu, karibuni.
Odi hapo shangazi.
Karibuni sana.
Marahaba mama.
Jambo.
Marahaba jambo.
Karibuni sana kina baba.
Asante mama. Vipi?
Basi karibuni.
Naona mambo ya visambu.
Mambo ya visambu huko tunapata taarabu.
Mbegu mbili pale zimeanikwa
Shikamoo shangazi.
Marahaba kwema.
pale. Inaonekana leo jioni shamba.
Yaani leo full mechi. Karibuni sana.
Asante shangazi.
Karibuni mkae.
Tunakaa shangazi, usijali.
Unajua shangazi yenu sina viti.
Halo.
Maskini mwenyewe.
Lakini kwema kabisa hii.
Kwema sijui.
Safi.
Shangazi. Sasa shangazi. Si bwana tumekuja hapa.
Sasa sina Habiba. Nendeni mtoni mkapate maji. Si mnajua kaka zenu wamekuja itabidi tupike hapa. Na kaeni haraka.
Hapo yani jioni.
Yaani kuchelewa huko mtoni, maana mtakuja kuanza mambo ya rede huko. Ndio wanangu.
Shangazi, sisi tumekuja bwana. Yetu hapa tumekuja kuwaona. Alafu pia kuna jambo moja
Jambo gani?
Sisi tumeamua kuwaeleza.
Ndio jambo lazima linishtue.
Shangazi bwana. Kuna jambo moja la kutuumiza sana kichwa.
Funguka mwanangu.
Jambo lenyewe kuhusu ile shimo ambayo aliacha marehemu baba.
Shimo.
Sasa jana tumeenda kwa kaka pale ili kwenda kuangalia kwenye shimo lile kuna nini. Umeona? Lakini kilichotukuta kwa kaka, sasa shangazi, mimi sikuamini kabisa. Mpaka tunajiuliza mara mbili mbili madogo.
Kuta nini? Nini kimewasibu?
Yaani kaka ametufukuza, huwezi kuamini shangazi. Kaka ametufukuza kama mbwa. Na kusema hapa mimi siwataki tena, kama masuala yenu ndio haya ya kipuuzi puuzi kuhusu swala la shimo. Siwataki tena hapa, naomba muondoke. Ondokeni. Tunauma sana, yaani mimi mwenyewe nimeumia sana. Ulisi alioacha baba, kaka anaamua kutufukuza kweli shangazi, na inakuja akilini. Sisi wote baba mmoja mama mmoja.
Kweli nyinyi ni wamoja.
Lakini sasa ndio tunashangaa kwa nini kaka anatufukuza wakati jambo ile kabla baba hajafa tulikuwa letu moja. Lakini leo hii kaka anatufukuza.
Shangazi, fanya hivi.
Usijali wanangu, limefika kwangu nitalifanyia kazi.
Basi si bwana tunarudi.
Naenda. Hamna, si nimewatuma dada zenu wafuate maji ili
Ah, tutakula siku nyingine shangazi.
Mimi nitakuja kula jioni ubwabwa eh.
nitakula jioni.
Napenda ubwabwa.
Kwa kisamvu ndio hicho nakiandaa.
Mwambie aje na maharage sasa.
Maharage.
Ah, sikashaandaa kisamvu.
Maharage. Kisamvu.
Kashaandaa kisamvu.
Kwa maharage huyu namjua. Hapo nitakuwekea mpungufu.
Nani? Ah. Hao bwana hao.
Shangazi, si acha twende bwana.
Eh, mwanangu. Sawa, haina shida.
Ngoja sisi tukaangalia angalie huko nyumbani tunafanya vipi.
Haya, safari njema.
Basi wasalimia wakirudi kina dada.
Usijali.
Ah. Hodi hodi shangazi.
Karibu mwanangu.
Ah, asante. Naona shangazi uko unachambua chikichi.
Karibu sana mwanangu. Eh, ndo kazi yangu hii, shangazi yako.
Ah, safi sana.
Unajua tena matembele tena
Wewe usipate shida shangazi tu, mimi nakaa hapa.
unakaa kwenye jiwe.
Ngoja nikae kwenye njia shangazi yangu. Vipi habari za hapa nyumbani?
Hapa salama, sijui wewe.
Ah, safi tu. Vipi mdogo wangu na wengine?
Jambo wote.
Ah, safi sana. Sasa shangazi, mimi bwana bila kupoteza muda.
Eh, mwanangu.
Maana wakati jana napita pita nilikutana yule mtoto wake nani, sijui ulimpa taarifa kwamba akiniona.
Eh, nilimpa taarifa.
Sasa basi mimi nilitikia wito shangazi.
Mwanangu, umefanya vizuri.
Ni kweli, maana nikaona sasa bila kwenda kwa shangazi itakuwa dharau.
Itakuwa sio vizuri.
Ni kweli kabisa shangazi.
Ni kweli mwanangu. Sasa mimi nilichokuitia ni kuhusu lile shimo aliloacha marehemu baba yenu.
Ndio shangazi.
Wadogo zako walikuja hapa, wameletea malalamiko kwamba wamekuja kwako, wanahitaji kwamba lile shimo mlifungue ili mjue kilichopo ndani yake. Wewe umewafukuza. Sasa kwa nini umefanya hivyo mwanangu? Sababu kipindi cha mwanzo wote mlikuwa pamoja wewe na wadogo zako. Mlikuwa mnataka lile shimo mlifungue ili mjue kilichopo ndani yake.
Toka unaanza unasema niko na kusikiliza kwa makini. Hebu shangazi, hayo uliosema ushamaliza au kuna lingine?
Nimemaliza, ndio maana nimekupa ruhusa nawe uongee.
Sasa sikia nikwambie kitu shangazi. Najua kweli wewe ni shangazi yangu. Lakini kama unaniita tena nyumbani kwako kwa upuuzi kama huu, na kuhakikishia shangazi, sitakanyaga tena nyumbani kwako. Wewe ni wadogo zangu mimi. Eh? Na mimi ndio mkubwa wao, najua kila kitu. Wewe shangazi usituingilie bwana kwenye familia yetu. Wewe ni wadogo zangu mimi. Umeona shangazi ninachokisema? Sasa nikwambie kitu kimoja. Niite nyumbani kwako kwa tatizo lingine. Na sio upuuzi kama huu. Na mimi naondoka shangazi. Sitakanyaga nyumbani kwako nakwambia. Ah.
Sawa, nenda. Kwa sababu baba yako ameshakufa. Huyu mtoto haya maneno yamemtoka kweli moyoni mwake au mdomoni mwake? Au siku hizi ameshaanza mambo yake ya kuvuta bangi? Hapana. Sio kweli. Huenda ameshaanza kuvuta bangi huko mtaani.